Anza ibada kwa maombi na tuombe. Our dear Heavenly Father, we give you honor, we give you glory, Jehovah Almighty. Tunashukuru kwa kutuleta hapa Jehovah asubuhi ya leo. Tunashukuru jina lako. We give you honor and we give you glory, Jehovah Almighty. As we are going to start our service this morning, Jehovah God, may you guide us in everything, Jehovah Almighty. In every item, Jehovah God, we welcome your presence, Jehovah God. Even those who are coming, Jehovah God, may you fasten their feet that we can start together, Jehovah God. Bless us this morning, for we pray in Jesus' name. Amen. Ya tutaanza ibada kwa wimbo ya tenzi 16, tenzi 16, nyimbo standard 288, 288, 16. Kwaya tuongoze. Neno la kuongoza. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo apatanishaye na Mungu. Wakati wa praise and worship.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, sikia watu vile ni wengi na sisikii sauti. Bwana asifiwe. Ya, tunaenda kumsifu Bwana. Katikati ya Mungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Kati ya hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Kati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Jesus. Thank you, Lord.
Hiyo ni ya chifu hapa nje. Bwana asifiwe. Toka tufanyie Bwana. He is the Most High. Praise the name of the Lord. When we say he is the Most High, tunasema ni yeye ako above everything. Praise the name of the Lord. I understand President akiingia hapa, ile nduru utapiga. Praise the name of the Lord. He's just a ruler, but we have a king. Praise the name of the Lord, who created you. Praise the name of the Lord. Toka tutumie kama Joshua vile aliambia Wanaisraeli, tukizunguka hapa hii Jericho, tutainua tu sauti zetu, hatutapigana. Bwana asifiwe. Na tukiinua sauti zetu, acha zile kuta zilikuwa zinatuzuia tuingie kwenye Mungu anataka, tutaingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki ushout kwa sababu Mungu anataka, kwa sababu ati nimesema. Kama ni hivyo usifanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tufanye one more time. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Come on, celebrate Jesus.
Yes.
Hey! Hallelujah. Amen, amen, amen.
Twasema asante kwa Mungu wetu. Twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Nĩ wega, nĩ wega, Baba Mwathani Yesu.
Tunaliinua, tunalitukuza jina lako. Tunasema unastahili ni kwa sababu hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante ni kwa sababu ya matendo yako makuu.
Nĩ wega, nĩ wega, Baba, nĩ wega, nĩ wega, Baba, nĩ wega, nĩ wega, Baba Mwathani.
Umetembea mioyoni mwetu Bwana, umetuinua, umetubariki. Wema wako na baraka zako zimeweza kuwa pamoja nasi. Asante ni kwa sababu ya kila hali na kila jambo. Tunashukuru ni kwa sababu ya maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya uhai wako.
We thank you, Jehovah Shalom.
Juma nzima ambalo limepita umekuwa Mungu pamoja nasi.
We exalt you, Lord, and we honor your presence, King of our glory.
Umetembea na sisi Bwana, umetuinua, umetuongoza, umekuwa Mungu nasi Bwana.
Take all the glory, Lord. Take all the honor, my majesty.
Tunakiri wema wako, tunakiri uaminifu wako. Tunaomba uendelee kutembea pamoja nasi
Majesty is your holy name, Jehovah Shalom. Alpha and Omega, you are the King of Kings.
endelee kutuandalia mapito yetu Bwana, ili kila wakati tutakapokufuata Bwana tutakutembea, tusipotee katika mambo ya ulimwengu huu.
Alpha and Omega, the author and perfecter of our faith, Jehovah Shalom.
Asante ni kwa sababu ya maisha yetu.
We exalt you, Lord, and we honor your name, Jehovah, King of our glory.
Asante ni kwa sababu ya hatima ambayo asante ni kwa sababu ya zetu Bwana, wetu na watoto wetu Bwana, wazazi wetu na ndugu zetu ambao tumezaliwa nao wote tunaendelea
Just as we are, we commit ourselves unto you, Jehovah, Lord. Just as we are, we give ourselves unto you, Lord, as our living sacrifice, Lord.
kuinua Bwana,
Have your way, Jehovah Shalom.
zidi kutuficha kutokana na vicheko na
Take over, King of glory.
tunaomba wema wako uzidi kutosha Bwana, na baraka zako ziendelee kuandamana juu ya maisha yetu.
Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Unatupenda. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Hallelujah. Unatujali. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pokea sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tunakuinua. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tunakuabudu. Amen. Hallelujah.
Hilo ndilo ombi letu asubuhi njema, mfalme wa wafalme, tukisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni kwa ajili hakuna aliye kama wewe, mfalme wa wafalme. Tunaliinua jina lako asubuhi njema, Mwenyezi Mungu, kuwa uhai na kuwa vile tulivyo imegharimu mkono wako wa ajabu, Bwana wa majeshi. Sisi hakuna jambo moja twaweza kujifanyia ila wewe, Bwana wa mabwana. Ndiposa asubuhi hii tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unastahili katika maisha yetu, unatujali kwa kila njia, kwa kila hali. E Mwenyezi Mungu, unatutendea mambo makuu ambaye hatuwezi kuyanena, Bwana wa majeshi. Ni kwa ajili wema wako na fadhili zako Bwana ambayo unatupee kila asubuhi, kila tuamkako, kila tutembeapo. Wakati wote ambao Bwana tunafanya kazi zetu, Bwana wewe huwa pamoja nasi.
Ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Hakuna wa kufananishwa na wewe, Bwana wa majeshi. Tunaliinua jina lako asubuhi njema. Asanti Bwana ni kwa kutupea nguvu ili tukaweze kuamka na kuja mahali hapa pameitanishwa na wewe. Asanti Bwana ni kwa ajili ya viungo vyetu Bwana kuweza kufanya vile tumefanya asubuhi njema. Asanti ni kwa ajili ya mawazo mema ambayo Bwana umetupe. Tunaliinua jina lako Mwenyezi Mungu. Zaidi ya yote Bwana, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Twaomba Bwana msamaha wa dhambi. Twajua sisi ni watenda dhambi, mfalme wa falme. Twajua ya kwamba tunatenda mambo ambayo hayalingani na mapenzi yako. Wakati mwingine Bwana twajiongoza na fikra zetu sisi wenyewe. Tumetoka katika njia zako, mfalme wa falme. Tunaomba Bwana ukatutakase, Mungu wa rehema. Tunaona mambo ambayo hayafai kinyume na mapenzi yako. Tunanena mambo na ndimi zetu ambayo Bwana hayakufurahishi. Masikio yetu Bwana yanatega mambo ambayo hayana msingi katika maisha yetu. Tunaomba Bwana ukatuoshe, mfalme wa falme. Kutoka manyumbani mwetu Bwana tumetenda mambo ambayo hayastahili. Vijijini mwetu Bwana tunatenda mambo hayakufurahishi. Nchi yetu Bwana tunaenda na mienendo ambayo hayakufurahishi. Shuka Roho wa Mungu ili ukatutakase na uwepo wako. Shuka Roho wa Mungu ukatutakase kila mmoja, ili yote tutakayosimamisha mbele ya kiti cha enzi Bwana ukaweza kuyasikia. Twataka Bwana kutoa manukato mema mbele zako ili ukaweza kutusikia, mfalme wa falme. Wakati mwingine tukiinua mikono yetu, wewe huangalia mbali Bwana. Ukitazama mikono yetu unaona uchafu, mfalme wa falme. Ukitazama mioyo yetu haikupendezi, mfalme wa falme. Bali tunajiita wana wako mfalme. Tusikie huruma ili tukaweze kugeuza mienendo yetu. Geuza nia zetu mbovu, mfalme wa falme. Geuza mawazo ambayo yanatupeleka kwa yale mambo hayafai, Mwenyezi Mungu. Acha masikio yetu ikatega kutoka kwako Bwana, tukaweze tu kutega kutoka kwako mfalme wa falme, ili tukaweze kutembea na njia ambayo yanafaa katika jina la Yesu Kristo. Tukiangalia mambo ambayo yanatendeka wengine wetu Bwana, roho zetu zinatetemeka, hatujui tufanye nini, hatujui tuende wapi, mfalme wa falme. Damu inamwagika katika nchi yetu, damu isiyokuwa na makosa mfalme. Mauaji yamejaa dunia hii Bwana, watu wako ni mahangaiko hapa na pale, magonjwa yamemwagika katika dunia hii, hatujui tufanye nini Bwana. Tuone huruma, mfalme wa falme. Watu wako wamehangaika, ni kilio manyumbani, kilio kanisani, kilio nchini mwetu Bwana. Hakuna furaha tena Bwana. Lakini Bwana tunajua tutakaponyenyekea mfalme wa falme, tutakaposikia sauti yako e Mwenyezi Mungu, wewe umwingi wa rehema, utatusikia na utatusafi Bwana, na ili njia zetu Bwana zikaweze kukupendeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni asantini kwa ajili ya asubuhi hii njema. Tunakuja mbele ya kiti chako mfalme wa falme. Tazama mioyo yote iliyo hapa imekuja ni kwa ajili ya kiu ya neno lako mfalme. Lakini wakati mwingine shetani huja na kutuiba mfalme wa falme. Anatoa mawazo yetu katika nyumba yako. Nena na kusema ya kwamba shetani hana nguvu na hana uwezo kwa watu wako. Roho wa Mungu teremka sasa ili ukaweze kunena na fikra za watu wako. Nena Bwana na watu wako mfalme wa falme. Takasa mioyo hii imebeba mambo ambayo hayafai Bwana, ili Roho wako Mungu akaweze kuona mahali katika mioyo yetu. Ni kwa ajili umesema mioyo yetu kama tumebeba Bwana hauwezi ukaingia mahali hapa. Lakini tunakuomba tutakase asubuhi njema. Tuomba uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Kaweza kushuka na kunena na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana wamekuja hapa ili wakaweza kusikiza kutoka kwako. Wengine Bwana wamegojeka, familia zao zimegojeka. Wengine wamekuja hapa kama wamehusunika, lakini wamejua mahali hapa ndipo tu waweza kutoa uponyaji. Nena neno moja tu Bwana, neno litokako kinywani mwako lina nguvu na lina uwezo. Nena Bwana, nenea watu wako sasa, ili wakaweze kupata nguvu mara tena, wakaweza kuamuka mfalme wa falme, wakaweza Bwana kupata msamaha wako, wakaweze Bwana kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni asanti Bwana, ni kwa ajili maandiko yako yametuambia wewe huwa unatusikia tunapokulilia Bwana. Wewe ndio umetuambia wakati ule tutakuita tukiwa kwa shida, Bwana utatusikia. Na wakati huu tumenyenyekea mbele zako, ni kwa ajili watu wako wamefika mwisho. Bwana ukatuonyeshe njia ili tukaweza kutoka katika hali hii. O mfalme wa falme, tunenee asubuhi njema. Tunataka kunenewa na wewe Bwana wa majeshi. Tunataka kunenewa na wewe mfalme. Tumebeba zaidi mfalme, tumebeba zaidi Bwana wa majeshi. Nenea watu wako asubuhi njema, walio wagonjwa Bwana ukanene neno lako ili wakaweze kuamuka. Hakuna jambo lililo gumu mbele zako mfalme wa falme. Magonjwa yote vile yanajiita, vile yanajiita na majina Bwana, hakuna mgonjwa ambaye haujui, lakini neno lako lina nguvu na lina uwezo. Twatazamia kwako mbinguni, mfalme wa falme. Damu ya mwanao Yesu Kristo twajua ina uwezo. Mijeledi ambayo ulipigwa mfalme wa falme, tunajua tunapata uponyaji. Tenda sasa Bwana wa majeshi. Wengine wanalia Bwana, wamewachwa na watu wao. Vivo vimefunguliwa, malaika wa vivo wamekuja Bwana wa majeshi. Tukisikia hapa na pale Bwana ni vivo vya watoto, vijana, wazee. Bwana wa majeshi, tuonee huruma Bwana. Twakuomba Bwana, fungua sikio lako na ukaweza kutusikia. Hoi Bwana, ukaweza kutusimamishia vivo hizi Bwana. Omba Bwana ukanene nasi ili tukatubu, ili ukaweza kutusikia. Kila mmoja wakati wake Bwana wa majeshi. Wengine wetu tunaona tu ni kama kawaida, lakini tunajua ya kwamba mambo ambayo tunayaona sio ya kawaida, bali kuna funzo unataka kutufundisha Bwana wa majeshi. Ni kwa ajili hata wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika njia zako, walikuwa wanapatwa na njia na shida wakiwa katika njia, mfalme wa falme. Lakini walipokuwa wanajua na kugundua ya kwanza wametenda makosa, Bwana wakitubu ulikuwa unawasikia na unawasamehea. Sisi wakati huu ni sisi unataka tusikie kutoka kwako na tutubu Bwana, ili ukaweze kutenda kulingana na mapenzi yako. Umetubakisha tukiwa uhai ili tukaweze kunena ukuu wako mfalme. Tukasema ya kwamba kulikuwa hivi na kulikuwa kunaenda vile, lakini tuliona mkono wako Bwana. Tunyoshe mkono wako, ni kwa ajili una nguvu. Wale wana machozi asubuhi njema Bwana, wafute machozi yao Bwana wa majeshi, wakaweze kukutazamia Bwana wa mfalme, ili ukaweza kuwatendea kulingana na mapenzi yako. Ni asanti ni kwa ajili ya wakati huu Bwana, tuwafunika watoto wetu na damu ya mwanao Yesu Kristo. Ni kwa ajili tunajua shetani ameingilia watoto wetu Bwana, ili wakaingia katika hali ya ulevi, dawa za ulevi, mfalme wa falme, mambo ambayo hayafai, wizi na mambo mengine Bwana wa majeshi. Bwana ukaweze kuwatoa katika ile shida ama ile shida wamewekwa na muovu shetani. Fungua mawazo yao asubuhi njema. Tunataka watoto wetu katika nyumba yako Bwana. Tunatoka watoto wetu ili tukaweze kuhudumu pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wafungue katika ile minyororo yote wamefungwa. Nena neno moja tu Bwana, na tutaona watoto wetu, mfalme wa falme. Shetani hana kitu chake, ni kwa ajili maandiko yako yanatuambia kazi yake ni kuiba na kuharibu, alafu mwisho anawaua.
Watoto wetu hawatakufa kwa dhambi Bwana. Tunawaita Mungu ishie milele. Twataka kanisa la kesho Bwana. Twataka viongozi wa nyumba yako siku ya kesho Bwana. Usikawache wakaagamie Bwana. Kama ni sisi wazazi tumetenda yale hayafai, tusamehe, tumekuomba mfalme wa falme. Kama ni sisi tumewalea katika ile msingi haifai Bwana, twatubu makosa na dhambi yote Bwana. Tunaita watoto yetu ili tukaweze kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Asanteni kwa ajili ya wale umechagua Bwana. Tunafurahia Bwana kuwaona wakihudumu katika nyumba yako. Tunafurahia Bwana kuona wakienenda na mienendo ambayo inafaa. Jina lako liinuliwe Bwana, ukawazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili muovu shetani asikapate nafasi katika maisha yao. Tumekuamini Bwana tukijua wewe unasikia. Watu wako Bwana asubuhi njema wana haja katika mioyoni mwao. Wewe ndio unajua haja walizo nazo Bwana, ukaweze kutembelea kila mmoja katika kanisa hili Mfalme, ili atakapotoka hapo akaseme Bwana amekuona, mfalme wa falme. Wamenena na wameomba Bwana, kila mtu amelete maombi yake mbele zako Bwana. Mfalme, tunakuomba ukaweze kutimiza. Ni kwa ajili wewe ni Mungu ambao unasikia watu wako. Hatuna mwingine ila wewe Jehova Jireh. Wewe ndio Mungu mkuu katika maisha yetu, Mungu wa Abrahamu na Isaac na Jacob. Hatuna mwingine ila wewe Jehova Jireh. Mahali utaona tumeegemea mambo haya ambayo hayafai, mahali utaona Bwana tunaenenda na mienendo sio ya kukushukuru mfalme wa falme, mahali utaona Mungu ishie milele tunaenenda na mienendo ya kuomba miungu zingine, Mungu tuondoe mahali hapo na utupe hekima itokako kwako, ili tunapokuja mahali hapa tukue tukiomba na roho moja, tukijua ya kwamba ni wewe Mungu wa Abraham na Isaac na Jacob ambayo tunaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asubuhi njema Mfalme, kuna ambayo umeteua ili akaweze kunena neno lako. Mungu ishie milele, twamkabidhi mikononi mwako. Neno ambaye atanena Bwana, anene neno tu ambaye itatoka kwako. Twamzingira na moto wa Roho Mtakatifu. Nasi Bwana tukaweze kusikiza kwa ajili ndipo umetuleta katika nyumba hii ili tukaweza kusikia hilo neno lako. Mtumie upendavyo mfalme wa falme, nasi utufungue mioyo yetu ili tukaweze kulisikia neno lako na likaweza kukua ndani yetu. Ni asantini kwa ajili utatenda hayo. Service ya leo Bwana twaikabidhi mikononi mwako. Uimbaji ambao utaibwa hapa Mfalme, twaukabidhi mikononi mwako. Mambo ambayo tutatenda Bwana, tukatende kulingana na mapenzi yako. Ni asanti ni kwa ajili tunajua yote utatutimizia. Ni kwa ajili wewe ni Mungu ambao unatusikia. Na ni katika jina lililo safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Asanteni sana wale wametuongoza katika kipindi hicho. Ni wakati mwingine wa sifa, na nitawaalika wanakwaya. Kwaya, ni wakati wenu.
Yako mwenyewe.
Oh, maana, oh.
Maana hujui Mungu amepanga nini kwa ajili ya kesho yako.
kwa ajili yako, Pengine pendwa,
pengine ni maombi
Asanteni wanakwaya, ni wakati mwingine wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Bwana. Hii kamema inaongea kweli? Mnasikia? Tutaanza na matangazo kutoka kwa Presbytery ambayo inasema hivi: kuingizwa kazi kwa Reverend Samson Mina Wagati. Kama vile Presbytery ya Ngong Hills ilipokea barua ya kutumwa kwa Reverend Samson Mima, mhubiri wa neno la Mungu aliyetumwa parokia ya Kerarapon na akakubaliwa na Presbytery ya Ngong Hills. Presbytery ilikubali aigizwe kazi tarehe 29 mwezi wa 8 2021 pasipokuwa na jambo la kuzuia. Basi mnajulishwa wote wanaohusika, kama kuna mtu ajuae jambo lolote kuhusu maisha yake na imani ya Reverend Samson Mina Wangati inayoweza kumzuia aingizwe kazi, basi afike mbele ya Presbytery ya Ngong Hills itakayokuwa kutana tarehe 29 mwezi wa 8 2021 katika kanisa la PCEA Kirarapon saa 3 asubuhi. Kama hakutakuwa na jambo lolote la kuzuia, basi Presbytery itaendelea kumuigiza Reverend Samson Mina kazini katika parokia ya Kirarapon. Na hii ni tangazo ambalo limetangazwa mara ya pili na itatangazwa mara ya tatu wiki ijayo. Na ni mimi wenu katika Kristo, Reverend Caroline Maina ambaye ni Presbytery Clerk. So hiyo tumeielewa vizuri, tumeisikia vizuri. Tuna barua ingine ambayo imeandikiwa PCEA Kiserian Church na ni vote of thanks. Familia ya Samuel Mwangi Kamau, tuko na shukrani mingi kwa vile mlivyotushikilia wakati wa kifo cha baba yetu. Maombi yenu na fedha zenu hazina kipimo, na hatuwezi kuwa na shukrani zaidi kwa upendo wenu ambao mlituonyesha wakati huo mgumu zaidi. Mungu anayeona kwa siri awabariki na awazidishie kwa ukarimu wenu. Asanteni sana. Ni sisi familia ya Samuel Mwangi Kamau. Huyo ni mwenye alituacha, hii familia yake inatushukuru, ambao ni ya huyo mzee alikuwa anaitwa Mr. Mwangi, alikuwa wa kanisa ya huko Oltepes, lakini watoto wake wanasoma hii kanisa yetu. Tunajulishwa ya kuwa group zote ziweze kupeana budget zao za mwaka ujao na ziwe zimefikia ofisi kwa by tarehe 4 mwezi wa 9 2021. Na group bado zinaulizwa ziweze kukuja na kwa come up na history ya group zao, na hiyo history iweze kupeanwa by 27th of August. Watu wawe wameandika historia za group zao, vile kikundi ilianzishwa, vile imekuwa ikiendelea, tuweze kuandika history kwa sababu inataka iwekwe together, tukue na hiyo history kwa mitandao yetu. Bado mambo ya kupigwa picha ya vikundi bado inaendelea. Baraka wanaulizwa wataenda kwa Washiko ambaye anaitwa Mrs. Kamau wa Kanyingi baada ya Kikuyu service. Huko ndio watu wa Baraka wataenda maombi yao. Mugumo wanaulizwa wabaki baada ya Kikuyu service. Murisho wanaulizwa maombi yao itakuwa Ijumaa kwa Kirigis family. Watu wa Murisho wataenda kwa Kirigis family na maombi yao itakuwa Ijumaa. Men Fellowship wanaulizwa wakuja na nguo zao za Men Fellowship za weekend, Sunday hiyo ingine wakuja na mavazi yao ili waweze kupigwa picha kama vile zinaendelea na kupiganwa. Hapa tuko na Kikundi cha wanarika ambao wamejitokeza kwa huku Kiserian, ambao wanajiita Uncovered Hope, na huyu amesimama karibu na mimi ni mmoja wao, na wanasema, sijui mnasema nini, unataka kuongea?
Bwana asifiwe. Hii flyer ni play, ni skit tuko nayo Jumapili ijayo. Itakuwa katika kanisa la Deliverance karibu na Meridian hapo Triangle. Ni kuna raffle, kuna tickets zinauzwa at 300 and 500 for VIP, but early bird ni leo inaisha, ni inauzwa at 250. Mnaweza support ukitaka ticket, I'll be at the tent pale nje. Unaweza nunua, utatuma mtu akuje. Hiyo siku ukitaka kukuja, you will pay 300 kwa gate, na itaanza saa 10 alasiri iishe 6:30 jioni. Karibuni.
Huyu ni msichana wa Kinyongo anaitwa Njeri. So ana participate, hata mimi sijaona hiyo lakini nitaenda kuona. So mkuje, tumealikwa. Asanteni kwa kunisikiliza. God bless you.
Asante. Tutasikiza masomo yetu kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 23 hadi 33, 12 verses 23 to 33. Na somo la pili ni Wakorintho wa pili 5 mstari wa 16 hadi 21, 5:16 to 21.
Praise God. 12 from 23 to 33 na nitasoma. Mwambie Rehoboamu mwana wa Sulemani mfalme wa Yuda na jamaa yote ya Yuda na Benjamini na watu waliosalia ukisema. 24. Bwana asema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu wana wa Israeli. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakalisikiliza neno la Bwana, wakarudi wakaenda zao, sawasawa na neno la Bwana. 25. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika mlima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. 26. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi mfalme atarudia nyumba ya Daudi. 27. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. 28. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu. Akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, Wapandisha kutoka nchi ya Misri. 29. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. 30. Jambo hili lilikuwa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. 31. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wowote, watu wasio wa wana wa Lawi, kuwa makuhani. 32. Yeroboamu akamuamuru kushika sikukuu katika mwezi wa nne, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuendea madhabahu. Akafanya vivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe waliofanya. Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. 33 na ndio ya mwisho. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa nne, mwezi uliowaza mioyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Aliyesoma nanyi ni Recho na neno linaendelea.
Bwana asifiwe. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 kuanzia 16 hadi 21. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumetambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatutambui hivi tena. 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. 21 na ndio ya mwisho. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na sisi tukienda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika naliusikia, siku ya uovu nalikusudia. Na neno linaendelea. Aliyesoma nanyi ni Cecilia Nancy Alali.
Asanteni. Tutasimama tafadhali na tuimbe tenzi 40, tenzi 40, nyimbo standard 252. Kwaya, tuomba mtuongoze.
Safi kwa damu uliomwaga pale msalabani Calvary. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tuketi. Bwana asifiwe. Najua sina muda mrefu sana, nitajaribu kufupisha kiasi, lakini nyinyi ndio mmekula time yangu. Nikipitisha msinipige. Bwana asifiwe. Na mutigakindore ũ. Mwathani agocwo. Nafurahi kuwa hapa wakati huu nikishuhudia ya kwamba Yesu huokoa na hudumisha. Amenitenda mema makuu na ya ajabu, ndiposa nasimama mbele yenu. Kama haingekuwa mapenzi yake singefika hapa. Kama haingekuwa mapenzi yake singefika mahala ambapo nimefika. Bwana asifiwe. Nikubalini niingie kwa neno straight kwa sababu ya muda. Kichwa cha neno nimekipatia sisi ni balozi wa maridhiano. Bwana asifiwe. We are ambassadors of reconciliation. Bwana asifiwe. Tumesoma vizuri ambapo hapa tumeelezewa ya kwamba wakati ulifika Mungu akakasirishwa na vile Suleiman mtoto wa Daudi alipokuwa anaendesha ufalme, na ilifika pahali ya kwamba Suleiman alitolewa katika kuabudu Mungu haswa na wake ambao kweli alikuwa nao wengi. Bwana asifiwe. Too much of anything is huyu anakuja na yake, huyu anakuja na yake, yule mwingine ako na yake. Dakika ya mwisho Suleiman akaabudu miungu ambayo ilikuwa ya wake wake. Basi ikafika pahali ya kwamba Mungu akampatia mmoja wa wafanyikazi wake ambaye aliyekuwa anaitwa Jeroboam mwana wa Nebat, akampa tribes 10, akabakishia Rehoboam mwana wa Suleimani tribes 2 peke yake. Bwana asifiwe. Na wakati walipotawanyika, hizi 10 zikawa Israel, the northern kingdom, hizi 2 zikawa Judah, the southern kingdom. Lakini kuna kitu moja ambacho Mungu hakufanya. Aliwaachia wafalme hawa wajue vile anataka ifanywe. Bwana asifiwe. Ikafika pahali wakati Jeroboam akiwa kwake, pahali alijenga, tumeona alijenga Shekem na akajenga Peniel na akajenga Bethel na akajenga Dani na kwingine town zingine ambazo zilikuwa fortified. Mungu hakutoa hekalu Jerusalem. Bwana asifiwe. Jerusalem iko katika falme gani? Iko katika ufalme wa Yuda. Bwana asifiwe. Lakini hakutoa hekalu pale, akaambia Jeroboam mwana wa Nebat, ukifika pale Peniel ama Shekem, tengeneza yako. Bwana asifiwe. Tengeneza yako huko, kuwe na moja pale Jerusalem na kuwe na ingine pengine Dan. Hapana. Bwana asifiwe. Aliacha hekalu liwe Yerusalemu. Amen. Tumesomewa vizuri tukaambiwa ya kwamba wakati ulifika Jeroboam son of Nebat ambaye ni mfalme wa Israel, alifikiria, nikiacha hawa watu wangu waende Jerusalem, falme ya Yuda, wakaabudu pale, wataniua, warudi kwa mfalme Rehoboam. Ithe macio ti meciria ma mũndũ. Ni Mungu amemwambia afikirie namna hiyo. Si ndiye amefikiria ya kwamba tukitoka hapa tupande Yerusalemu tukaabudu Mungu kwa hekalu ambalo liko Yerusalemu, hawa wana ambao nimepewa na Mungu watarudia mfalme Rehoboam yule ambaye alikuwa pande ya Yuda. Korwo kũngĩarĩ ũguo githĩ Ngai ndangĩakĩmwĩrire amwambie hapana, usiende huko kwa sababu ukienda huko mtazozana.
In fact, pahali tumesomewa wameambiwa mutikarũe, niĩ nĩ niĩ ndũmĩte gũikare atĩa, msipigane. Wewe enda Yerusalemu ambayo ni Yuda, na wewe nawe enda Bethel ambayo ni proper Israel kingdom. Kwa hivyo Jeroboam akatengeneza miungu ya kuchonga, akaweka moja Bethel, hiyo ingine akaweka Dan. Kwa sababu gani? Fikira yake ilimwambia wacha niweke hizi nigetha andũ matigathiĩ Jerusalem. Bwana asifiwe. Wabaki huku waabudu miungu hii. In fact yeye mwenyewe alisema hii ndio miungu ambayo iliwatoa pale Egypt ama Misri. Na si watu mũngĩrwo nĩ mũnene wanyu mũrore na gũkũ rĩ, mũtangĩciria wega githĩ tokuo mũgũkĩrora. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaanza kuabudu miungu ambayo ilikuwa Bethel na ule mwingine ambao ulikuwa Dan. Lakini leo kwa sababu ya muda ningetaka tufikirie. Jeroboam aliondokea shida ya kufikiria yeye na akili zake ya kwamba mfalme wa Yuda tutazozana nikienda pale. Lakini shida ni ya kwamba lazima wangeenda kwa sababu hekalu liko wapi? Liko Jerusalem. Kwa hivyo aliwakosea, aliwatoa watu kwa Mungu, akafanya dhambi ambayo haijafanywa na mtu mwingine katika Israeli. In fact, hiyo dhambi iliongewa mambo yake kutoka wakati huo mpaka mwisho. Even in the New Testament kuna pahali mambo ya Jeroboam mwana wa Nebat yametajwa. Nilikuwa najaribu kufikiria ni mambo gani huwa tunafanya tukiondokea ukweli. Tunafanya mambo kiasi gani tukiondokea ukweli? Ukehe kihoto ukauga niĩ ona kanitha ndigũthiĩ nĩ ũndũ wa mũthũi, niĩ kũu ndingĩrenga, as long as mũthũi uko pale kwa hiyo kanisa nitatafuta ingine niende. Tutikurega, unaenda kuabudu ni kweli, lakini kweli umeondoka kwa kanisa kwa sababu ya mtu binafsi. Umekuwa Jeroboam, ukaondokea huduma ya Mungu na kuabudu Mungu wa kweli kwa sababu ya Rehoboam. Bwana asifiwe. Si Mungu alijua tutakuwa kwa kanisa moja? Why then would you go to where? Tondu thĩ ĩno nĩ yaku. Bwana asifiwe. Utaenda ndũgũkĩnoga nĩ gũthiĩ. Utaenda mpaka lini ndio utulie? Bwana asifiwe. Huwa naona wakati mwingi, wakati pengine mwana ama mtoto wa mtu anataka kuonyesha, kuna kitu anataka kuonyesha kwa mzazi, anabadilisha hata mienendo tondu arenda kuonia muciari wake riu hau nginyite ndirenda rugano ruikare atia, ruikare ũũ. Una change habit, tabia zako, ili uonyeshe ama uprove a point to your parent. Na mambo mengi huwa yanaharibika kwa sababu ya mambo kama haya. Wakati wetu, wakati huo wa zamani, mimi bado ni mzee, kuna wakati ukipenda msichana ithe ona andũ agĩtũmanaga andũ arĩa me hakuhĩ na hau ũgakĩmera wathiĩ na hau geithia ng'ania. Bwana asifiwe. No mwĩre nĩ ng'ania wamũgeithia. Amen. Nake ũrĩa watũmwo tondũ hata yeye anatafuta, si ni kweli? Anabadilisha maneno. Mũthũi ona nĩ athugumaga ũrĩrĩ ya na mambo mengine mengi ndio aondoe huyu msichana kwako awin. Bwana asifiwe. Na mambo mengi sana ambayo kweli watu hutenda, even in businesses, hata mabiashara, tondu ndurenda Ng'ania aflorish ona nĩ ũkwaria maheni igũrũ rĩa biacara yake nĩgetha ndageke atĩa, ndagagĩthiĩ na mbere. And you unajua vizuri sana si ukweli. Wakati unakosa district kwa sababu ya mtu fulani, and I deliberately I'm saying this, it is deliberate. Rĩrĩa wagĩte gũthiĩ district nĩ ũndũ wa mũndũ, mimi najiuliza, kweli Mungu wetu ni mmoja? Si tulisema pale mbele sisi ni mashahidi na sisi ni mabarozi, na tukiwa mabarozi lazima ufanye kazi ya barozi. No ũngĩkĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wa mũndũ, wewe hufanyi vile Mungu anavyotaka. Umekuwa Jeroboam kwa sababu unaogopa Rehoboam. Ndukage kungeithia, nisalimie tukipatana, hata kama kuna kitu sijui ni gani hiyo tunafanyana ama tunaweza fanya kweli kweli. Kuna watu hata usema hata nikipatana na mtu fulani mimi hutapika, usikia kama ninatapika. Ukaigua kiundu gĩoka ukaigua nda yaruruma kwa sababu ya mtu. Are you sure? Bona ni uongo. Amen. Ni kuigirira, ni maundu ma Jeroboam. Unajiwekelea mambo ya Jeroboam kwa sababu hataki kwenda Yerusalemu kuabudu wapi? Analeta mambo mengi, anajitafutia sanamu za kuchongwa aondokee Yerusalemu kwa sababu anaogopa Rehoboam. Wakati wa zamani wazazi walikuwa wanatafuta ni kama maneno ya kuondoa watoto wao kwa mambo fulani. Nakumbuka wakati wetu hunge kanyanga mawe ya jiko. Bwana asifiwe. Na tondu muciari ndarenda kunegena ri, ethaga o kaundu. Amen. Ukikanyanga mawe ya jiko, hiyo miguu huku chini itakaa ni kama ya itafanya nini? Itaharibika. Ni ũngĩagĩkinyire. Hungefanya hivyo, lakini ametafuta hiyo njia akuondoe kwa nini? Kwa jambo kama hilo. Wakati wa zamani miti kama migumo ilikuwa so sacred, haungechezea mugumo. Kwa hivyo kama mzazi kwa sababu anataka uondokee kwa hilo jambo, agakwira hau rĩrĩa ũrĩthiũrũrũka maita mũgwanja, ũrĩtuĩka kĩhĩĩ kana ũrĩtuĩka mũirĩtu. Ungetaka kuzunguka wewe, si unaiondokea? Lakini ni jambo la kukuondoa kwa lile jambo. Mzazi alitafuta ili mambo yakae hivyo. Kwingine tulikuwa tunaambiwa ukienda ukate matope karibu na nyumba, ujaribu kukata matope karibu na nyumba, ipate jivu, ipate jivu, hiyo sitting allowance yako yote ya ikipata jivu hapa karibu na nyumba, kwa sababu kwani jivu iko wapi? Siko kwa jiko, jivu iko kwa jiko. Koguo muciari arenda atiriri, tiga gutema ndoro hakuhi na muciĩ, ya enda mbali, na kwa sababu mbali hakuna jivu utakuwa safe. Lakini amekwambia hivyo uondoke karibu na, kwa sababu zamani zile hakukuwa na vyoo ama misarani. Na ithe yo ti mĩthi ya gũtũma wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Siku nyingine, na sitaki kuingia kwa hilo jambo sana kwa sababu namalizia, tuliambiwa, oh, tutapigana, tutapigana, hii nchi itakuwa, kutakuwa na maneno mbaya. Watu wengine pahali wakasalimiana, wakatuambia tusipofanya vile tunataka tutapigana. Bwana asifiwe. Tukurua guku right, left and center. Na in fact watu walianza kushika hiyo maneno, ni ya kwamba BBI peke yake ndio itafanya tusipigane. We uliwaigua bara hawe kuma hĩndĩ ĩyo? Umesikia pahali kunapiganwa?
Lakini kwa sababu wanataka hii kitu ipite. By the way, I was going through the draft na nikaona the only one thing, kitu moja tu ambayo ingetaka referendum moja tu, the rest can be done in parliament. All the rest yote wakiingia pale bunge watatatua na hiyo maneno ishe. No ha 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 kugayana ũnene andũ aya atano to no nginya tuthiĩ kĩ, na kwa sababu walikuwa wanataka to internalize, ingie ndani yetu, wanaleta goodies, mambo mengi, ndio hii tukubali magetha njĩra ta Jeroboamu wa Nebat nigetha monanie kũrĩa kwa Rehoboamu tikĩ. Mimi si mwanasiasa sana, nimeacha hiyo maneno hapo. Wakati tumesoma somo hili la pili ambao ni 2 Corinthians chapter 5 16 through 21, nĩ wĩra tũhetwo. In fact, the Bible in English says the ministry of reconciliation iko kwa mikono yetu. Bwana asifiwe. Sisi ambao tunaojua Mungu, mambo ya maridhiano imewekwa kwa mikono yetu. Bwana asifiwe. We are Christ's ambassadors katika dunia hii. Amen. Sasa nilikuwa nataka nikimalizia niulize hivi. Kama wewe ni barozi na umetumwa duniani hii kama barozi wa Mungu, ni urutaga wĩra waku ũrĩa kwagĩrĩire? Bwana asifiwe. Na kama wewe ni barozi, you represent the kingdom of heaven, ni ũkũhĩtũka mũndũ wage kũmũgeithia? Bwana asifiwe. Utakosa kuja kanisa la Kiserian kwa sababu ya Muthoi? If you are truly the Christ's ambassador, ndũmũgeithie nderurume enda kũruruma gũtakĩ kũndũ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe. Can you see the hypocrisy ambapo tuko kwa kanisa moja lakini naweza pita mtu seriously, ndimuhĩtũke nĩ ta thĩ na igũrũ, nimpite na tunaenda kanisa moja, we propagate the same gospel, tunaongea juu ya Mungu moja. Ni ũrona ũhinga wĩ hau? Bwana asifiwe. Naomba nikimalizia ya kwamba style ya Jeroboamu tuiondokee. No nginya ũthiĩ Jerusalem whether you like it or not. Ndũthiĩ kuo makũrĩe na magego. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hekalo liko Jerusalem, matamaka gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũgũthiĩ. Hakuna pahali pengine. Lazima upande, utoke Bethel, utoke Dan, utoke kule ambapo umejiwekea ama umejenga, upande Yerusalem ukamwabudu Mungu, kwa sababu hakuna hekalu lingine. In and out of season. Na in and out of season ni kusema wakati sasa kunanyesha, rĩrĩa andũ matararanĩria, when the rain is beating you, na wakati kuna jua, na wakati weather ambayo imekukalia vizuri, lazima uende Jerusalem ukaabudu huko. Bwana asifiwe. Lazima tupatane hapa tukiriane na magego, kwa sababu hakuna pahali pengine tutaenda. Bwana asifiwe. Yerusalemu yetu ni gani? Na tukipatana katika mabiashara hapo tumekutana kwa sababu Yerusalemu ni hiyo. Let us be ambassadors hata wakati tunapoongea pamoja. We ukihĩtĩirio, we ambaye umekosewa kwa kweli, unajua binadamu ni binadamu. By the way, tutakosania. Nĩngũkũhĩtĩria na nĩũgwĩka atĩa? Tondũ tũtirĩ araika. Bwana asifiwe. Ndũgĩtige gũtinda ũkuĩte mũndũ tondũ nĩũĩ ti mũraika rĩ, kwa sababu najua yeye si malaika, atakosa tu at a given point. Si umsamehe na uendelee na maisha.
And then nigetha nda ndĩkarurume rĩ, msalimie. Bwana asifiwe. Na vile nasema hivyo na nimemalizia, hata niliteta siku ingine. I have a neighbor, and in fact wanaume ni vibaya. Wacha tuachie madada zetu. Ya? Nafikiria wanaume anga ni kibica gitokaga wega. Ati unaweza pita mwanaume mwenzako na unamjua kweli. Ona reke tutigire rugano ruru andu aya itui. Mwanaume hapana. Siku ingine there is a neighbor. Na nimemsalimia, nikamsalimia, aki nikamsalimia, na niguo nyendete gwitua ũrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa? Nikamsalimia, nikamsalimia. Ah, ngĩona ona nĩ ta gũkĩngua arangua wana. Kwa sababu unajua ukisalimia mtu mara tano ugetua nĩ ũkũhĩtũka. Usikie kama yeye magĩkahĩtũka. Yeah? So wakati nilipokuwa natayarisha hii sermon, ndĩreyũririe ndamweherera rĩ, thĩ ndigũgĩtuĩka Jeroboam mũrũ wa Nebat. No ngũmũgeithia enda kũndĩa na kanua akĩndĩa na kĩ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo as Christ ambassadors, reke twĩyũmĩrĩrie ona ndaciaruruma, ona woneka ta mũtwe waku to ũtarĩ mwega, ndũĩ rĩmwe mũndũ nĩonagwo anga to ũtarahuhia wega. Akĩngeithirie na niĩ ndirĩ na bata nake, ananisalimia tu, kaika mũndũ agathuka mũtwe. Wacha waseme hivyo, lakini wewe you are an ambassador, fanya vile inavyostahili. Wewe ambaye huendi district ni ũndũ wa mũthũi, ndĩrahũthĩra rĩtwa rĩakwa, nĩ thĩna waku ĩ, no wethiĩ okuo ũrĩa kũrĩthiĩ gwĩke atĩa, kwa sababu umeitwa huko katika hiyo district with a reason. With a reason. Na nĩ Ngai ũgwĩtĩte ti mũthũi. Amen. One time pengine nitahamia pale, pengine niende kwa district ingine. Rĩu nĩ ũgũgĩaga icio ciothe ũtĩrĩte ũkamisi ti thĩna waku. Amen. Kwa hivyo tuondokee mambo ya Jeroboam son of Nebat ili tukae vile Mungu anavyotaka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru zaidi kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tusaidie, sisi ni binadamu, ili tuwe balozi wa kweli katika dunia hii, tufanye kazi ambao umetukabidhi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Thank you.
Asante Elda, na Mungu akubariki. Ni wakati wa matoleo.
Baba wetu na Mungu wetu, tuanja mbele zako wakati huu, tunataka kushukuru na asante mfalme wa ajabu kwa hii ambayo umetupea Mungu ishie milele. Tunaomba ukaibariki mfalme wa ajabu ili ikaweze kufanya kazi yako mfalme ishie milele. Wale hawana mfalme ukawabariki.
Tutasimama tuimbe wimbo wa mwisho ambao ni 103, 103 na standard 28, 103. Kwaya.
Ni usiku sana, usiniache, msaada wangu Ngai.
Neema ya Bwana Yesu Kristo, Mungu awabariki.
Sherekea.